Na mtazamaji, seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' ameweza kutofautiana na naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Boss Shollei kuhusu utekelezaji wa miradi za nyumbani kwa bei ya nafuu chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Akizungumza katika kipindi cha Citizen TV cha Tonight Show siku ya Alhamisi, Seneta Kajwang' aliweza kulalamika na jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza umekuwa ukizindua miradi, huku akitangaza na kubaini kwamba imeweza kuwa ni njia ya upotoshaji, kwani baadhi ya miradi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuizindua ni baadhi ya miradi ambayo iliweza kuachwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Na mtazamaji, kadri siku zinavyozidi kwenda, Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza umeendelea kuomba wananchi wa Kenya waweze kumwongeza muda kwa ajili ya kufanikisha alichoweza kuahidi yeye pamoja na serikali Kenya Kwanza, ila imeweza kubainika kwamba wakati unazidi kuyoyoma, huko Mheshimiwa Rais William Ruto kupata changamoto ngumu kwa wewe kutimisha na kufanikisha alichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya, jambo ambalo huenda likaweza kumuathiri katika uchaguzi ujao nchini Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Mheshimiwa Rais William Ruto anaweza kuhudumu zaidi ya mihula miwili kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo mbeleni kuhudumu kama rais wa tano na rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya?